Mambo vipi mtazamaji wetu, karibu tena, tunaendelea kuzungumza yale ya kimichezo sambamba na MZEE MSUMI wa Young Africans. Leo nimekuja tupate madini kidogo kwa wazee wetu kuhusiana na soka. Bila shaka mtazamaji wetu utaenjoy kufurahia na kuona mahojiano haya. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo, nitakuwa sambamba na MZEE MSUMI. Karibu sana, endelea kufuatia Bwigane TV. Kwema, mambo yanakwenda mzee wangu?
Kwema. Namshukuru Mungu bwana.
Vipi wanakuambia maandalizi ya Christmas yameanza?
Unajua siku zote mwanadamu ukiamka hai ni sikukuu. Ibaki zote utaratibu. Yaani kikubwa ukiamka na afya njema, unapumua vizuri, basi ni sikukuu kubwa.
Yes.
Kwa sababu usiku ni mwaka. Meza mkaona mchana kesho kama sio ongea jana tu ambaye marehemu tayari yule. Haiwezekani ambaye tayari hivyo. Kwa hiyo maandalizi mema ya Krismasi ya mwaka mpya, lakini yote haya yanategemea majaliwa yake mwenyewe Mungu.
Kabisa. Mzee wangu, kabla yote, msimu huu kitu gani kimekufurahisha zaidi unapokwenda kufunga mwaka?
Mimi kitu kilichonifurahisha msimu mwaka huu kwamba tumeanza msimu vizuri wa mwaka na tunafunga msimu vizuri wa mwaka huu, kwanza tukiwa mabingwa.
Mabingwa tetezi.
Lakini pili, umoja na mshikamano uliokuwepo ndani ya klabu. Hii inaleta faraja na furaha. Tatu, ushiriki wetu kwenye mashindano ya klabu bingwa. Tulipepesuka lakini tukakaa sawa hadi tutakwenda kwenye mapumziko tuko vizuri.
Huo umoja na mshikamano, siri ni nini? Kuna wengine hawauwezi huo.
Siri kubwa ya umoja na mshikamano, kwanza kila mtu kuheshimu mwenziwe. Lakini pili, si unasikia hiyo azana hiyo, ina maana tunaitwa watu Waislamu wataunganishwa na kitabu chao ni Qur'ani, Wakristo wataunganishwa na Biblia. Sasa Yanga wanaunganishwa na katiba yao. Katiba ikikaa vizuri, kila kitu kitakaa vizuri. Kwa maana katiba ya Yanga imekaa vizuri, imenyoka, hatimaye ndio maana umoja huu unapatikana. Lakini endapo katiba ingekuwa haiko vizuri, kila mtu ana lake, haijulikani wajibu na haki, mgongano ungekuwepo. Lakini uzuri wa katiba Yanga kwamba kila mwanachama anajua wajibu wake upi, haki zake zipi anastahili kuzipata. Kwanza wajibu wake itamtaka kwamba mwanachama atakuwa mtiifu, aheshimu matakwa na taratibu za sheria za nchi. Moja, yeye iwe ndio kipaumbele kusimamia amani na utulivu ndani ya klabu. Kwa maana basi ukiheshimu katiba, hayo yatafuata. Katiba ya Yanga hairuhusu kumtukana mtu, hairuhusu kugombana, hairuhusu wizi. Tunaposema wizi, mali za klabu na vinginevyo. Hivi vyote vikikaa sawa, utakuta mnapata kile tunachokihitaji. Sasa labda nitumie tena nafasi hii niseme kwa vilabu vingine navyo. Maana kuna klabu moja hii nafikia mahali napata ugumu, lakini lazima mwanao anapokosea umuelekeze. Simba wanapata tabu kuto kuheshimu katiba yao.
Hawaheshimu katiba.
Dewa. Ili waende vizuri basi kwanza moja waheshimu katiba yao. Wakiheshimu katiba yao na kuifata, hii itakuwa jambo jema. Mfano juzi juzi hapa Simba wamefanya mkutano wa mwaka na au marekebisho ya katiba. Nilisema kwa kipindi chote huu unaweza kusema ndio mkutano wa kwanza Simba walisimama kuona kwamba katiba iweje moja. Lakini katiba haiwezi kufanya kazi bila kufuata taratibu na misingi ya serikali. Hii michezo yote inaongozwa kwa sheria namba 12 ya 1967 ambayo inaunda Baraza la Michezo. Ndio ile umeenda kuitekeleza. Haiwezekani klabu ya Simba iwe klabu ya mtu mmoja au mtu hapa. Sio, hiyo sio katiba, hiyo sio klabu. Serikali ishatoa waraka tayari kwamba wahisani kwenye klabu wawe watatu. Haiwezekani nyinyi mkawa na mmoja. Pili, klabu ina mwenyekiti wa klabu, kuna mwenyekiti wa bodi, kuna rais wa heshima. Hivi vitu vyeo hivi vitatu haviwezi vikafanya kazi pamoja, vitaleta mgongano. Na ndio maana wamejaribu kuweka sawa. Mimi na imani wakiwa na fikira zile wakiendelea, watakaa vizuri na amani, utulivu utatawala kwenye klabu ya Simba. Lakini vinginevyo wakiendekeza kuganga njaa, kuganga matumbo, kwa sababu huyu anacho huyu hana, Haitawasaidia, na pia hata soka la Tanzania itakuwa halina maana yoyote. Na pasipo mshikamano hapana utulivu. Hili ndio la msingi. Lakini nirudi kwa wana Yanga sasa. Hapa tulipofikia ni mwanzo wa safari, hatujafika. Hatujafika ya tunahitaji, kwa sababu Yanga kama Yanga sasa hivi kichwani mwao watu wanahitaji vitu vikuu viwili. Cha kwanza kupata burudani ya mpira wenyewe ambayo ndio hii tunaipata, lakini pili Yanga wanahitaji maendeleo. Na maendeleo hayawezi yakapatikana kama msiposhikamana kwa pamoja. Kwa mfano ndio maana unaona Yanga sasa hivi wanatoa jezi kila siku hadi wiki hadi wiki. Kwa sababu kila mtu ana hali na mapenzi ya klabu yake wanafanya. Na ndio maana jukumu la uongozi sasa kutekeleza yale ambayo wana Yanga wanayataka. Leo hii kikubwa kilichobakia kwa wana Yanga kichwani mwao na fikira yao si mpira peke yake, wanataka maendeleo. Moja maendeleo, tulikuwa na uwanja wetu wa Kaunda ambao kidogo unakuta bango sasa hivi pameandikwa tu kila sababu hapo bwana pameandikwa Kaunda Stadium, uwanja huonekani. Sasa wana Yanga akili zao, fikira zao, nasubiri uongozi wao lini watamkie, waone kwamba sasa ujenzi wa uwanja umeanza ili kuelekea katika mafanikio tunahitaji.
Okay, sawa, nimekupata vyema sana MZEE MSUMI na nadhani nimekusikiliza vizuri sana. Umezungumzia kuhusiana na Simba. Haya yote yanayotokea wanashindwa kufuata katiba yao wenyewe ambayo wameiweka wenyewe. Kuhusiana na umoja inasemekana mpaka sasa, inasemekana, sijui, natamani kujua wewe unafahamu nini kuhusu Simba. Bila shaka kama mzee wa busara utakuwa unafahamu. Kumekuwa kuna sintofahamu na viongozi ama kiongozi wa Simba alishawahi kutoa mpaka kauli moja inasema kwamba kuna baadhi waliokuwa viongozi wa Simba wanasumbuliwa na afya ya akili. Mambo yamekuwa ni mengi. Wewe unafahamu nini kuhusiana na huu mkanganyiko ulioko kwa sasa Simba, ukiachana na hii katiba ambao wao wameshindwa kuiheshimu?
Na ndio maana nikasema kwanza waheshimu katiba yao. Katiba ikiwa kawa vizuri, hata maneno ya kijinga hata kuwepo. Sasa nikitaka kwanza kwa tafasiri maneno ya kijinga klabu ya Simba ni kauli zao za kawaida.
Maneno ya kijinga ni kauli yao.
Sasa sio kwa maana basi ashawahi kutoka hadharani afisa habari wao akasema kwamba kuna klabu moja kazi yake kugawa utamu tu. Sawa. Leo hii kauli ile inawafika Simba. Sasa wengine wanasema timu ya Simba kazi yake kugawa utamu tu. Na kuthibitisha hayo afisa habari wa Azam Hashim Ibwe baada ya kuwapiga akasema Simba tulikuwa tuna uchungu bwana, utamu wanapewa wenzetu, lakini leo umetugawia sisi. Sasa hiyo mimi kwangu havina maana, havina mashiko. Na niseme tu wanapoongea watafute maneno ya kuongea. Haya maneno mengi wanajitusi wenyewe, yanakwenda yanarudi, hayana faida katika jamii, na tunapotosha vijana wetu wa baadaye. Watakuja kuona neno la kawaida, lakini kwa sisi watu wa pwani ndani yake neno lina tafasiri ya dharau na matusi. Unaweza mtu anaweza akakutukana kwamba wewe mshenzi au una akili, anaashiria mtu mmoja. Hivi havina maana, hivi tuwaachie. Lakini turudi katika kusema kwa nini kuko mafungu mafungu? Walikubali kugawanya watawale.
Walikubali,
Kugawanywa ili watawalike. Sasa wana kazi ya kurudisha umoja wao, na umoja urudi lazima wafuate katiba yao. Kwa mfano leo sasa Simba wanakubali kwamba hawana logo sasa.
wamekubali hawana
Wanakubali sasa hadharani wenyewe wanasema kweli logo hatuna. Kwa sababu gani? Logo moja masharti ya logo usajili na uilipie na utaendelea kuilipia. Lakini hapa katikati Simba ikawa kama haina mwenyewe. Wakasubutu sasa kuacha ile logo yao sahihi, mchoro sahihi. Wakatoa kichwa cha Simba. Leo hii mtu anapotumia kichwa cha Simba huwezi kumpeleka mahakamani ukashinda kesi.
Lakini alikanusha hii mwenyekiti kwenye mkutano.
Ndio nakuja hapo. Huwezi ukamshtaki kama wewe umetumia logo yetu.
Okay.
Atakuza swali. Hii picha inaonekana hapa ni Simba au ni kitu gani?
Okay.
Utamjibu vipi? Pale kichwa cha Simba.
Cha Simba.
Sawa. Logo ya Simba ina maana mnyama aliyokamilika na mkia wake unaonekana na ulikuwa na ngao pembeni. Kwa sababu ile timu, kwa sababu wale walikuwa na akili ya kikoloni wakajiita Sunderland. Sunderland kwa Uingereza. Sawa eh? Lakini baadaye sasa nchi ishakuwa huru. Mwanachama wa Yanga sasa ni marehemu Abedi Amani Karume akaambia hivi, hii Tanzania nchi huru, sio koloni tena. Kuanzia leo ni Simba Sports. Kwa jina la Simba Sports Club hakuna mjinga yoyote wa Simba anaweza akasema kitambo kifua mbele kwamba nimetoa mimi. Jina lile limetolewa na Abedi Amani Karume, mwanachama wa Yanga. Sawa.
Na akawapa pesa kutengeneza klabu yao. Sasa ingekuwa jitafakari leo hii uwanja wa Bunju hela akatoa Mrisho Jakaya Kikwete, mwanachama wa Yanga huyo.
Alitoa uwanja wa Bunju.
Jakaya Mrisho Kikwete. Ile pesa kununulia kunu Bunju. Hela inunua Bunju.
Na sio kama wao walivyokuwa naamini ni Mo.
Sio Mo.
Bosi wao.
Hela ile katoa Jakaya Mrisho Kikwete na akamkabidhi Ismail Aden Rage.
Okay.
Umepewa milioni 30 na kwenda kununua kule. Leo hii mtu anaandika Mo Arena. Sasa uvivu wa kufikiri ndio chanzo cha matatizo.
Uvivu kufikiri?
Chanzo cha matatizo. Usipoweza kufikiri basi ujue kwamba wewe una matatizo makubwa katika maisha yako yote, utasumbuka. Sasa Simba ushajitafuta, ushajielewa. Mfano mdogo tu. Simba wana majengo pacha pale.
Ndio.
Lakini pale hakuna ofisi hata moja ya klabu ya Simba. Leo ofisi za Simba ziko kwa Mo. Sasa kwa kutoka kwenda kwa Mo ni wale ambao watu yeye wa karibu yake. Hivi wanachama wa Yanga wote wangapi wanakwenda GSM hapo?
Sasa hapo unachukua mapato.
Maana kujenga nini bwana? Hakuna mtu anajenga juu nyumba akasema mimi nakwenda kukaa kule kwa jirani hapa mimi nipate pesa. Wewe familia yako itafikia wapi? Maana familia ni wanachama na wapenzi wao. Pale ndio sehemu sahihi watakuja kukutana wakatoa fikira zao na mawazo yao, wao kama viongozi wakafanyia kazi. Leo hii mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wakakae barabarani kwenye mwendo kasi, watasalimika kweli?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa ndio maana nikasema uvivu wa kufikiri madhara yake ndio yale. Sasa kama umefikiri, wamejirudi, sasa wakae pamoja. Moja, kwanza warudishe ofisi zao pale, lakini pili wafanye haraka wakasajili logo yao.
Logo haijasajiliwa.
Wakasajili.
Kwa hiyo akisajili na sharti wairudishe ya zamani.
Logo ya Simba na mnyama Simba sio kichwa cha Simba. Uweze kwenda bucha kumtoka kichwa utasema huyu ng'ombe, kile kichwa cha ng'ombe, ng'ombe alokamilika.
Sio kichwa cha Simba. Okay. Kwa hiyo hapo Simba wamebugi.
Sawa. Walibugi. Na walibugi uvivu wa kufikiri tu. Kila unachoambia hewala hewala, haiwezekani. Unajua hakuna kitu muhimu kama logo. Haya majiji, manispaa, hela kubwa unachukua za mabango. Sawa eh? Kibandika bango lazima walipe. Sawa. Sasa na hii logo na maana tangazo moja unajua unalipwa vipi. Kwa mfano, tulikuwa na mkataba sisi na TBL, Yanga pamoja na Simba.
Ndio.
Kiwanda cha bia wanatengeneza bia nyingi. Lakini Yanga na Simba tulikuwa tunatangaza bia moja tu, Kilimanjaro. Sawa eh? Leo kaangalie leo jezi ya Simba. Hapa dawa ya mswaki, hapa sabuni, hapa ni hapa. Hapa kwa si utaratibu.
Mabango yamekuwa mengi.
Hivi mwenyewe anakulipa nani?
Lakini si wameweka hela.
GSM ana vitu vingi, si ndio? Lakini cha kwanza analipa yeye kwenye logo akaweka GSM hapa, si ndio? Hapa nyuma kaka nini? Ehe. Vitu vinanafuta anavilipa. Kwa hiyo klabu inajua kwamba tunapata kiasi kadhaa. Sasa leo atoke kiongozi wa Simba akasema haya mabango yaliyojaa humu ili tunapata kiasi kadhaa, yupo.
Maana yake wenyewe hawana uhuru wa kujielezea.
Ehe, na ulikosa uhuru ndio maana wakafikia kuna watu wakanajiita wazee kule. Yaani maana kujenga nini? Yaani wazee wa Yanga washindwa kuongea kwenye jengo la Yanga wakaongelea wapi? Wao wanakwenda kukutana vichochoroni ba, sisi wazee wa Simba.
Hawana mahali pa kukutania.
Warudi pale ni wajadili klabu yao.
Okay, sawa. Ukipewa nafasi ya kumshauri sasa hivi Mangungu anakuwa na tuhuma nyingi sana anatuhumiwa nazo. Unamshauri nini mzee wangu?
Mimi nikisema kwa natuma nyingi mimi nakataa. Wasimtoe kafara. Na wanachosumbuka nacho mimi najua kitu kidogo tu. Mangungu ule uwezo wa kuendesha maisha yake anayo. Sawa eh?
Ndio.
Uwezo wa kuendesha maisha yake anayo. Sasa hawa wengine hapa pangu pakavu hawa. Ndio Mangungu. Ndio nikasema Simba ina mwenyekiti.
Ndio, ndio.
Sawa eh? Kuna mwenyekiti wa bodi. Kuna rais wa heshima. Huyu mwenyekiti ana nini? Ndio maana Simba kwa mfano wa bingwa utasikia hapa ataongea Mo, ataongea Magoli. Sasa wamerudi kwenye katiba yao. Sasa Mangungu atakuwa na kauli. Hapo akiharibu na haki wa kumsema.
Kwa hiyo tatizo bado ni kule kule kwenye katiba yao.
Sasa huyu mwenyekiti, lakini mwenyekiti ni kwa mwenyekiti wa kufungua vikao na kufunga tu. Hapo akienda kwenye bodi yeye mjumbe. Mwenyekiti wa bodi ndio mwenye kauli. Simba wanasema kampuni umesajili wapi?
Kwenye bodi mwenyekiti ndo tajiri.
Nasema hivi, nyinyi waandishi mna haki ya kuhoji. Hebu nendeni kule BRELA mkaangalie Simba wamesajili kampuni wapi? Nendeni kwenye soko la mitaji ya hisa. Sasa ujanja ujanja huu umewapeleka hapa. Sasa wayaache hayo sasa, waangalie maslahi mapana ya klabu yao, waangalie maslahi mapana ya wanachama wao na wapenzi wao.
Sasa tumechoka kuona watu kila siku wanalia kama watoto wadogo tu. Mimi nitakwenda kusema nini kwa mke wangu? Sijui kwa wake zao na maana nimeona juzi juzi hapo walipopigwa hapa kuna mtu mmoja, mimi natoka Kilindi, nitarudi vipi? Mimi nimeshona suti. Sasa hii haiwasaidii. Kila mtu angejua kwamba wajibu wake upi, haki zake za msingi upi. Nadhani kama ni msiavi Mangungu alimjibu mtu kwenye kikao. Waliposema kwamba Mwisani alisema atanunua basi jipya liko wapi? Akaambia wewe mwenyewe unasema umenunua jezi feki. Ila atatoa wapi? Na hao mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba waache kwenda kununua jezi shilingi 2000 mbili. Kama wanapenda kwa klabu yao, jezi 40,000 wanunue, 50 wanunue. Yanga si unaona hapo? Ya 50 watu wanatembea nayo na wiki kutoka wanatembea nayo. Changia klabu yako, alafu udai furaha. Wewe uchangie una kweli?
Uchangie unataka furaha.
Unaipenda pakana vipi? Uwezi kula pilau haina maandalizi bwana.
Kwa hiyo wewe kwa neno lako kimsingi Mangungu wanamuonea, usimtoe kafara.
Wasimtoe kafara, wanamuonea. Waache ujinga wao. Walisigina katiba yao. Sasa rudi kwenye katiba yao. Mingi atafuata. Lakini bila hivyo sio Mangungu hata kitoka kijanani pale. Itakuwa naongozwa tu remote control. Mwenye remote yuko kule kule mwanga unaonekana. Sasa haisaidii kitu hiyo. Ndio hicho tu.
Okay, sasa tumalize na hii namna ambavyo unatazama ligi kuu soka Tanzania bara mwenendo wake mpaka sasa, comment yako ni ipi?
Mimi maswali unasema kitu kimoja. Wewe unauliza kweli kweli embe mawazo Kigamboni na kwa tukwenda asili yake.
Lazima kuuliza swali.
Unauliza embe mawazo Kigamboni. Unaposema una mwenendo wa ligi, sisi ndio mabingwa. Kwa yafahamiki.
Mabingwa watetezi.
Hao wengine wote wanahitaji kikombe tu wanacho sisi. Na sisi hatuwezi wanavyotegemea wao kama tutakiachia.
Okay.
Nia, mazumuni, matarajio sio kwa mabingwa. Kwa sababu nikwambie hata binadamu anaishi, anajua ataumbua, haki atakufa. Lakini ndio kwanza mtu anatafuta maendeleo. Kama ana mke mmoja, kama sheria yake dini inamruhusu, ataoa wengine, sawa. Ukiwa Mroma ni Katoliki, mume mmoja mke mmoja, mwili mmoja, sawa, Utabaki hivyo hivyo. Lakini mtu kwa mengine sasa, kama ana shamba moja ataongeza lipo shamba lingine, kama ana nyumba moja atajenga nyingine, atanunua magari mengine. Sasa nia na mazumuni na malengo yetu sisi kuwa mabingwa tena.
Kuwa mabingwa tena lakini semaji hapo ndani amezungumza, anasema atakuwa mtu wa mwisho kusema kwamba ubingwa msimu huu uko wazi upande wa Yanga.
Tena. Msemaji sasa kamuingilia, lakini nimekupa binadamu malengo na matarajio yake. Kila siku anategemea kupiga hatua, sio kurudi nyuma. Yaani tunahitaji ubingwa wa ndani tuwe nao, tunahitaji ubingwa Afrika vipi? Na ndio maana kote kote tunapambana. Ndio hicho.
Na inawezekana mzee wangu.
Inawezekana, inawezekana. Pene nia pana njia.
Kuna kauli wanasema yule Conte mmepigwa eti.
Sisi ukiona jirani yako anakufundisha kwamba mke ule hakufai, mawili. Kamtongoza kamkataa.